Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu walipokuwa kwenye harusi ya Don Fumbwe. Unaona bwana, Zuchu anampatia mauno kidogo kidogo mwanamume wake ambaye ni Diamond Platnumz, anacheza kwa kujiachia mdada wa watu kwa sababu ndo roho yake imependa hapo. Unaona bwana, ndo roho yake iko hapo. Unaambiwa bwana, cheza na vyote lakini usicheze na ile sehemu ambayo inampa furaha mtu. So manake cheza na vyote lakini usicheze na Diamond Platnumz, Zuchu atakuua. So kina Hamisa, kina Zari, kina Fantana, jamani chezeni na vyote lakini msicheze na sehemu hii ambayo Zuchu anaitegemea kumpatiwa furaha. Atawaua, atawaua sana, atawaua, atawaua jamani. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa. Nimewaambia kwamba alikuwa kwenye harusi ya Don Fumbwe na nini, so furaha kama zote, mavideo kama yote. Mimi niko hapa kukusogezea hizo video zote ambazo zilikuwa zinapostiwa, au sio? So nadhani tuangalie jamani hii video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akiwa anacheza taratibu kabisa bila jasho wala papara. Huyu akaja akasema ila Zuchu ana moyo, yani mwanaume na yale mabusu yote lakini bado akamsamehe. Do, mapenzi ya dhati Zuchu anayo. Huyu akaja akasema kwamba asimsamehe kwa nini? Wanaume wote wako hivyo hivyo, labda apate malaika. Zuchu kanyaga twende mama. Kwa saa kwamba kabisa ataacha wangapi? Kila mtu ana mapungufu yake. Kwa saa kwamba hakuna kitu kigumu kama kumwacha bosi mwenye ashapita na wewe, labda usifanye kazi hapo. Sasa hiyo ndo changamoto ya kudate na mabosi. Kwa saa kwamba sio bosi tu, mtu yoyote aliye karibu na wewe, labda jirani au unafanya kazi pamoja au mnafanya kazi pamoja, waga ni shida sana. Ila mpenzi utampata kwenye mazingira yako yaliyokuzunguka. Ni uvumilivu au ukishindwa basi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa na ukitaka kumwacha ex wako bora ukae naye mbali, usimuone kabisa. Yaani angalau utaweza kuhimili, lakini unamuona muda wote sio kweli se. Alafu hawa wanajifanya kutoa ushauri, utazani wao wanayaweza sana, lakini kumbe hovyo. Akaja akasema Zuchu kanyaga twende mama la mama. Kwa sababu kwamba hakuna kazi ngumu sana kama kumwacha bosi wako aliyekudinya, labda uache kazi. Yakaja akasema kweli kabisa, maana muda wote akikutaka uwe available. Anasema ukiangalia kazi ni yake. Do, mwingine anasema huyu anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuu ndio kasha data hapo, hatoki. Anasema kwamba tutakapo tutaka kwamba tuta kwamba tutakaopendelea na mahusiano hata tukiachiwa namba like zenu hapa. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba if forcing things was a person, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba kumbe watu wanapenda makalio bwana. Anasema kwamba mbona amevaa kigodoro. Anasema kwamba wanajifanyaga kuwasema waliofanya masajali, kumbe wao makalio wanayataka haswa. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba Zuchu hana jeuri ya kumwacha Diamond Platnumz hata amkazie. Anasema kwamba atajipeleka tu, ila yuko kwenye penzi la maumivu mno na la kitumwa. Naona huyu akaja akasema kwamba mbona wewe anasema kwamba mbona wewe uko na mwanaume wako na penzi lako ni la kitumwa, ila maneno yako yanakutoka kweli kweli kwa mwenzako. So huyu hapa labda anamjua. Huyu akaja akasema kwamba hawa wana kitu na watafika mbali. Kwa sababu kwamba vibaya hivyo Zuchu na Mondi jamani, mnatufokea bwana wenzenu huko, tunanyimwa chai hazipiti kooni. Anasema punguzeni kidogo, tusije jikuta tupo Muhimbili. Yakaja akasema Mondi mwenyewe kila akitaka kushika kiuno hakioni, mpaka anakichungulia hakioni. Yakaja akasema umeona lakini wanapendezana bure bwana, hata kama kiuno hakipo lakini wanapendezana sana. Kwa sababu kwamba jamaa anacheza kinafiki kweli yani. Yakaja akasema wewe kucomment ni mara moja tu jamani, vipi? Kwa sababu kwamba kwani simu yako yani ya kijani au? Yakaja akasema kwamba wanataka kuzima moto wa Alikiba na mkewe.
Huyu akaja akasema Alikiba yupe tena jamani, watu tuko busy na harusi. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema huyo hata akimfumania kitandani anamkojolea mwanamke mwingine atamsamehe tu na kuendelea naye. Anasema kwamba haendi popote, hana choice hapo. Anasema ndio kamaliza kabisa mwendo. Yeye akaja akasema tatizo hamjajua kabila letu hatuachi kirahisi. Anasema kwamba aruke apae akitua tunaye. Anasema Diamond Platnumz ni wa Zuchu tu, akaweka emoji ya moto. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kabila la kina Zuchu wao ni ving'ang'anizi sana katika mahusiano. Anasema yani hapo Diamond Platnumz aruke apae agaregare afanyaje, lakini akishuka tu akitulia Zuchu anaye. Noma kweli kweli. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, hili busu la Zuchu ndio lile analompaga hata Baba Levo FANTANA, ndio busu la kweli. Okay, huyu hapa anasema kwamba hilo busu ambalo Zuchu kampatia Diamond Platnumz ndio lile lile ambalo Zuchu aga anampatia hata Baba Levo hata nani. Anasema FANTANA ndo busu la kweli. Kwa sababu kwamba meza dawa inaitwa Mbafu itakusaidia kwa mawazo. Kwa sababu kwamba Zari, hata Zari alifanyaga mengi zaidi ya hayo, lakini leo hatuko naye. Kwa sababu kwamba Zuchu pia atafanya yake. Kwa sababu kwamba da, mimi siamini kwa kweli kama hawa watu wapo katika mahusiano. Kwa sababu kwamba Zuchu wangu mie I love you. Anasema kwamba ng'ang'ania mpaka ung'ang'anie tena. Wanasema ndo hivyo mapenzi bwana. Sasa hivi ukimwacha mwanaume eti kisa anakusaliti na nini, inawezekana ukahangaika sana katika mahusiano, kwa sababu wasivyo wanakuambia asilimia kubwa ya sisi wanaume tukogo hivyo, tunasaliti saliti na nini. Kwa maana yake ni kuvumilia tu na mambo kuendelea mbele.